Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, na leo nataka tujifunze kitu kitakachotusaidia kwenye safari ya kutaka kujua sauti ya Mungu, kuelewa, kufahamu, kutambua. Yesu ametupa neema, leo tunaenda kujifunza jambo hili. Ukiona ishara hizi tano, jua vikao vya kichawi haviishi kukujadili wewe au kupanga mipango ya siri wewe bila kujua. Safari ya maisha watu wengi duniani wamejikuta hawapati yale matokeo mazuri, si kwa sababu wao si watu ambao wangebarikiwa, ila kuna vitu vya sirini vinafanyika. Ni mambo ambayo huyaoni kwa macho, lakini yanaleta matokeo yanayoonekana kwa macho. Ndio maana wengi sana hawaelewi chanzo cha majanga yao. Wanajikuta tu mambo yameshaanza kuharibika. Kumbe yawezekana kuna vikao vya sirini ambavyo vinafanyika ndani ya nyumba yako, kwenye biashara yako, kazini kwako, au kwenye njia panda, lakini huwezi ukajua. Mungu amenipa neema nikufundishe haya, lakini pia nitakuelekeza nini cha kufanya na utapata matokeo 100% kwa jina la Yesu. Haya, tuangalie ndoto ya au kitu cha kwanza au ishara ya kwanza utakayoijua kwamba vikao vya kichawi haviishi kukujadili na vinataka kukuangamiza, na unashangaa watu wanakuchukia bila sababu. Unajiuliza, hujawahi kumtukana mtu, hujawahi kumfanya mtu vibaya, hujawahi kumtukana au kufanya kitu chochote kisichofaa, lakini ghafla mtu anakuchukia, ghafla watu wananuna, ghafla ghafla. Sasa utajiuliza ni kumbe ni vikao vya kichawi. Sasa vikao hivyo vinaweza viwe vinavurugwa kama ni mtu unaomba au kama mtu unamtafuta Mungu au hata kama umtafute Mungu, lakini ni watu wanaotaka wakuangamize na waharibu future ya maisha yako. Kumbuka hapa duniani usipokuwa makini na wale watu, na maana utajikuta unaangamia wewe bila kujua. Lakini cha pili, unashangaa vita inaongezeka kwenye familia au kazini kwako. Unashangaa kila mmoja kazini anakuchukia, bosi anakuchukia, wafanyakazi wanakuchukia, wanakutangaza vibaya. Na ukiangalia hujawatukana, hujanena vibaya, unafanya majukumu yako, au watu ndani ya familia wanakuchukia, watu ndani ya familia hawaelewani, na wengi wanaanza kukuonea. Sasa utajiuliza maswali, kwani mimi nimefanya nini? Lakini kumbe ndo imesha kuwa hivyo, ya maana kuna vikao vya kichawi vinavyokupaka matope bila wewe kujua. Lakini Mungu amenipa neema, tutakusaidia, tutakuombea, lakini pia utajifunza na kila kitu kitayeyuka kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha tatu, unaota umezomewa na unakataliwa ndotoni. Ulishawahi kuona ndotoni unazomewa? Ulishawahi kuona ndotoni unakataliwa? Ulishawahi kuona ndotoni unaonewa? Ina maana hizo ni ishara za matokeo ya vikao vya wachawi ambao wanakufanya kama kigoda, ambao wanakuharibia maisha wewe bila kujua, ambao wanakupaka matope na kuharibu future ya maisha yako. Lakini kitu cha nne ni unapoota upo kijijini kwenu ulipozaliwa au upo kwenye nyumba mliohama kila wakati. Ukiona hivyo, ina maana ni ishara ya kukurudisha kwenye himaya ya mizimu ya ukoo au vitu vya kichawi vya ukoo. Kumbuka hapa duniani tunaweza tuhisi kama tunaenda mbele kimwili, lakini kiroho tunarudishwa nyuma. Tunaweza tujihisi kama tunaenda kufanikiwa, kumbe adui ameshajipanga ili atuangushe na kuturudisha nyuma. Lakini Mungu amenipa neema, kwa jina la Yesu nikuombee kila vikao vya kijijini kwenu na mizimu ya kijijini kwenu na chochote kilichofanyika cha siri kinachoharibu na kurudisha nyuma maisha yako lazima kiangamie kwa jina la Yesu. Maana Mathayo 15:13 anasema kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini Isaya 44:24 mpaka 26 anakwambia Mungu ndiye anayetangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma ya hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Lakini ndoto ya tano na ya mwisho, unapoota upo vitani na unashambuliwa na unashangaa ni kama unazidiwa au unazidiwa au unapata jeraha au unakufa. Ukiona hiyo ndoto, jua mashambulizi sasa yameanza kuwa makubwa. Ina maana kama ni kikao cha kijiji Kikao cha mtaa au kikao cha familia cha kichawi, ina maana wapo kwenye harakati. Maisha yako duniani usipokuwa na Mungu, ina maana uko njia panda. Ndio maana hapa duniani watu wengi ambao hawamjui Mungu, ina maana ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Muda wote chochote kinaweza kutokea na unakuwa huna msaada wote. Lakini unapokuwa na Yesu Kristo, wewe ujihesabu ni mtu ambaye utaishi milele. Ni kweli yawezekana mashambulizi yatakuja, ni kweli yawezekana vita itaongezeka, ni kweli yawezekana watu watakunena mabaya, lakini maandiko yanasema, ukisoma Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:7 anakuambia watakuja, wanakuambia kwamba watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini Yeremia 1:19 anakuambia kila shindano litakaloshindana juu yako halitofanikiwa, na vita itakayoinuka juu yako, ina maana hawatoshinda, watashindana lakini hawatoshinda. Mungu akupe neema, usiogope neno lolote wala jambo lolote. Kumbuka, unapowaogopa wachawi na waganga, umewapa tiketi ya kuharibu maisha yako. Lakini leo ukitembea kwa ujasiri, bila hofu, bila mashaka, bila wasiwasi, utashangaa wanapiga magoti mbele yako. Unashangaa wanaanza kukokota mikono yao chini ya ardhi mbele yako. Unashangaa wanaanza kutembelea magoti. Kumbuka, hapa duniani unapompokea Kristo ndani yako, umekuwa kiumbe kipya, unatembea kwa ushindi na baraka zinakuandama. Mungu akupe neema kupitiliza, akupe nguvu kupitiliza na kufanya nyota hapa duniani. I love you. Jesus loves you so much. Thank you for watching.